Haijulikani itakuja lini. Ndivyo na Mariamu alivyoambiwa, utachukua mimba na mimba hiyo itakuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi nakataa mara nyingi sana kwamba Mungu tunayemwabudu ambaye ni Yesu Kristo, yeye hakuwa njiti. Kama alikuwa njiti, sisi tusingepata ukombozi. Yeye alikamilika ndani ya tumbo la Mama Mariamu ndani ya miezi 9, karama 9 zikatimia kwake. Ndio maana alikuwa na upako wa kuponya watu, alikuwa na upako wa kufungua watu, alikuwa na uwezo wa kufufua, kwa sababu alikamilika. Kama angekuwa njiti asingeweza. Sema amina mpaka adui yako asikie. Kuna watu wanaabudu Yesu njiti ambaye hakutimia, ambaye hakumaliza miezi 9 tumboni. Ndio maana hawasaidii, ndio maana hakuna matokeo. Lakini wa kwetu sisi alikamilika. Ndio maana tunapomuita anaonekana, tunapomuomba anatoa majibu, matokeo yanaonekana. Sema amina mpaka adui yako apigwe. Kwenda kusherekea Christmas ya tarehe 25, unasherekea Christmas ya njiti. Miezi 6 tayari mtu amezaliwa. Sema amina yenye ushindi kabisa. Sema ameni mpaka adui yako asikie. Kuna watu hawataki kusikia haya maneno. Ni maneno mazito sana. Ni maneno ambayo watu hawawezi kuyaelewa kwa sababu walishajengewa na watu ambao walitengeneza sikukuu hii iwe ya kwao na wakaihalalisha. Sema amen. Nilisema tena, sikukatazi kusherekea, sikukatazi kujumuika, lakini usiweke kwenye akili kwamba Yesu wetu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Sema amen. Kuazimisha siku ya kuzaliwa kwake ni muhimu sana, lakini si lazima iwe tarehe 25. Haleluya. Wangapi wananielewa? Nipungie mikono yao hewani.